Hello, karibu tena Caro's Kitchen. Na leo nataka kuwaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza cheese ball za tambi, lakini leo hatutatumia cheese, tutazipika tu zenyewe. Na mahitaji yako itakuwa unahitaji unga, utachukua unga wako, kisha utaweka sukari, vijiko vya chakula 4 ama 3, ni vile unavyopendelea sukari yako. Alafu kisha utachukua baking powder nusu kijiko kidogo cha chai ama nusu kijiko cha chakula, inategemea na vipimo vyako, na si lazima kuweka baking powder na hamira. Kisha utaweka hamira yako kijiko kimoja na utaweka maziwa yako ya unga yoyote ni sawa. Kisha utaanza kuchanganya, na ukishachanganya utaweka maji yako ya uvuguvugu. Hakikisha hayawi moto ili yasiunguze nguvu ya hamira yako. Hakikisha ni ya uvuguvugu, na utaendelea kuchanganya mpaka unga wako uchanganyikane na maji. Pia tunapoendelea, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare Caro's Kitchen. Na waomba sana sana kwa recipe nyingi utazipata hapa. Utaendelea kuchanganya, na baada ya kusukuma donge lako mpaka kuwa hivi, utalisukuma dakika 5 mpaka 7 au 10 mpaka uhakikishe unga wako umeacha kunyata. Utalipaka mafuta kidogo na kisha utafunika na kuliacha muda wa lisali moja ama dakika 45, na tutarudi kuanza kutengeneza cheese ball zetu. Hello. Na baada ya dakika 45 donge langu limeumuka mara mbili na natoa hewa. Na baada ya kutoa hewa utachukua mafuta kidogo ama unga ni sawa. Utaanza kutengeneza cheese ball zako, na kama una cheese utaiweka hapa na utaanza kufunga hivi. Hakikisha unafunga vizuri, kisha unaweka pembeni. Kama una bata pia unaweza iweka ni sawa, lakini zinaitwa cheese ball. Leo sijapata cheese na nilikuwa nimeamua kuzifanya, nikaamua kufanya bila cheese. Utaendelea kutengeneza jinsi ya ukubwa unaotaka. Utaendelea hivyo mpaka umalize cheese ball zako. Hakikisha zinakuwa round nzuri, inapendeza. Na mimi nilitumia kikombe 1.5 cha unga, kinaweza nipa cheese ball kubwa kubwa kama 15 ama 12, lakini ukitengeneza ndogo ndogo unaweza upate zaidi ya hapo. Na ukitengeneza mpaka mwisho, naona mkono wangu umeng'ata, nachukua mafuta kidogo. Unaweza tumia unga pia ni sawa, ili kupata shape nzuri. Na baada ya kumaliza kama hivi, utatakiwa kuwa na maziwa fresh pamoja na tambi nyembamba. Zile tambi nyembamba kama hizi, nadhani mnazifahamu. Utachokuwa unafanya, utachukua cheese ball zako, na hii inasaidia cheese ball zako ziweze kushikana na tambi, tambi isiweze kutoka. Kwa hiyo utalowesha kwenye maziwa na kisha utapakisha kwenye tambi kama hivi, na kisha utarudisha. Utachukua ingine tena, utasaidia shape, utailowesha kwenye maziwa, utaiweka kwenye tambi. Ni rahisi sana, nadhani mnaona. Utachukua tena, utalowesha kwenye maziwa, kisha utaiweka kwenye hizi tambi zako na kisha utairudisha. Utaichukua tena. Kufunga hapa ni ili tambi zako zisiweze kufika hadi ndani. Utaweka kwenye maziwa na kisha utaweka kwenye tambi mpaka umalize zote.
Mafuta yako na ukatesti yamechemka, moto wako sio mkali sana. Utaanza kuweka cheese ball zako ukizipa nafasi, ukichoma kwa moto mdogo mdogo ili ziweze kuiva mpaka ndani. Na kwa kutumia maziwa, ndio maana unaona tambi zetu hazitoki kwenye cheese ball, hata zikitoka zitatoka kidogo sana. So hiyo ndo sababu ya kutumia maziwa. Waweza tumia maji ni sawa, lakini maziwa ni bora zaidi. Utageuza upande wa pili, uzipige mpaka pale utapopata rangi unayoipenda. Na baada ya cheese ball zako kupiga rangi unayoitaka kama hivi, utazitoa kwenye mafuta na kuweka pembeni kwenye kitambaa kisafi au tishu. Kama mnavyoona kuna tambi tambi zimetoka, lakini si nyingi sana. Na utaendelea kuwekesha cheese ball zako mpaka zote ziishe. Na cheese ball zako zikiiva na kupata rangi unayoipenda, utazitoa tena na mpaka pale utakapozimaliza. Baada ya hapa, tuende kuzipasua na kuona ndani zinavyokaa. Na tumemaliza kuchoma cheese ball zetu na tukaziacha zipoe nzuri, zinavutia. Na nimekata moja niwaonyeshe ndani imekwiva vizuri sana, na ungeweka cheese ingetokea hapa. Hii ndo njia ya kutengeneza cheese ball, rahisi sana. Na huu ndo mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare Caro's Kitchen kwa recipe zingine. Unaweza kuweka maziwa mazito ama condensed milk juu ama shila ama kitu chochote unachopenda. Asanteni sana, bye bye.